Na ni nia yangu kwamba angalau kwenye huduma yangu ya ubunge hizi shule ziwe zinafanya kazi, historia iwekwe kwamba zilifanya kazi wakati mimi naongoza, kwa sababu hatuwezi kuwa na shule zenye historia ya kujengwaga tu, haziishagi. Wananchi wanachangishwaga tu, hawamalizagi, hatuwezi, na watoto hawasomi. Umetoa 10,000 hawasomi, umetoa 20,000 hawasomi. Wengine walianza kutoa, yani mtu mjamzito anatoa mchango, mtoto anazaliwa anatoa mchango, mtoto amefikia umri wa kwenda shule bado hata hiyo shule yenyewe bado haijaanza. Hatuwezi kwenda na utaratibu huo, lazima zifike wakati zifanyeje, zianze. Sasa hizi kata ikabidi tuanze kuzitafutia fedha. Kwa hiyo tukawa tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa hizo shule mbili, lakini pia zile shule nyingine zikawa kwa kuwa zenyewe zimeshajengwa zikawa zimekamilika. Kwa ujumla hii ni kata ya mwisho kwenye jimbo langu ambao haikuwa na sekondari, yani ibaki moja tu, sababu Kimara tumeshamaliza. Kwa hiyo hii ni kata yangu ya mwisho, na mimi nilikuwa napambana kweli kweli kuhakikisha kwamba inajengwa. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba fedha imeshapatikana yote, tena nyingi kuliko iliyopatikana mwaka jana ambayo tulitumia kujenga shule Kimara. Kwa hiyo hapa imepatikana fedha nyingi zaidi, na nina uhakika majengo ya hapa yatakuwa bora zaidi. Cha kumuomba tu ndugu yangu, kwa kweli hizo mambo ya zabuni imefunguliwa sijui nini, tufanye haraka ili watu waanze kuona majengo yanainuka hapa. Lakini Kimara walianza mwezi wa 8 na mwezi wa kwanza watoto waliingia na wanasoma. Na nyinyi nina uhakika kama tutaanza mwezi wa 8, basi mwezi wa kwanza hapa kidato cha kwanza watasoma, kwa sababu pesa yote ipo, ila huwa kuna kazi ambazo zinahitaji nguvu yenu, na kwa kuwa nyinyi ni wachapakazi, mimi sina mashaka na ninyi. Kuna kazi ambazo tukisema zitumie bajeti ya ile fedha, baadhi ya vitu havitakamilika. Kwa hiyo nawaombeni sana mshirikiane. Na kwenye kushirikiana hapa huwa kuna changamoto nyingi tu kwenye kata huko, na sijasikia hapa Kising'a, ila nataka tu niwaambie kwanza, hizi shule zinapoanza kujengwa kila mtu anataka ijengwe kwenye kijiji chake. Kwa hiyo unakuta kijiji hiki wanataka, wa huku wanataka, mwisho wake huwa watu wanaanza kubishania. Na nina maeneo ambayo unakuta baadhi ya vijiji havishiriki kwa sababu wenyewe wanaona walitaka kitu fulani, na ninavyo vijiji vya aina hiyo hata kwenye kata nyingine. Ombi langu kwenu, hii ni shule kwa ajili ya kata yenu. Sasa hivi tunavyofanya ujenzi, hata bado tumejenga hapa, lakini kuna baadhi ya vijiji bado mbali. Kule Kidumuka ni mbali kuja hapa, si ndio? Au hata kule tulikotoka huku ni mbali. Lakini siku hizi tunachofanya, tunajenga shule afu tunaanza kujenga hostel za watoto ili wakae hapo. Kwa hiyo ushiriki uwe mkubwa, kwa sababu bado nchi yetu haijafikia kiwango cha kujenga shule kwenye kila kijiji. Labda huko mbele Mungu akijalia. Maana zamani shule zilikuwa kwenye wilaya labda ziko mbili, ziko tatu. Sasa hivi tunajenga kila kata. Labda zikija kuisha na tukaona watoto wamezidi, wameongezeka na hizi zimeshakuwa bora, labda wakati huo tunaweza tukaja kuanza kuongeza shule. Na hata sasa hivi kuna baadhi ya kata ambazo kwa kweli hazina vijiji vichache kama hivi, tunaweka shule mbili, lakini ni baadaye. Huwezi ukaomba mbili wakati hata moja huna. Sasa milioni 583 zimewekwa hapa, serikali imetoa. Tumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuwa pia ni mwananchi wa muda mrefu. Nataka kuwaambia hii awamu ndio tumepata chuo cha VETA akiwa anaongoza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu wilaya ya Kilolo. Hii awamu ndio tumepata shule ya sekondari ambayo ilikuwa inagombewa na halmashauri zote. Nyewe mnawajua wabunge wote na wakurugenzi na nani wa huu mkoa. Sisi Kilolo tumepewa ile shule ya wasichana inachukua watoto zaidi ya 1000. Ikianza kujengwa ukiangalia hivi huwa tutie kijiji, kumbe shule imwiswe. Hayo yote yamefanywa kwenye hii awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hii barabara ya lami hiyo hela ninayoisema yote hiyo imejengwa inakuja hadi huku Kilolo. Hizo fedha katoa Mama Samia. Hivi vilaka ambavyo tulikuwa tunapata shida huku nyewe mnaendaga mpaka kule Ukwega kule. Mnapita mle Lulindi, mnaona hapa nyuma hapa kuna daraja tunataka tujenge kubwa, mnakujua huko kote. Hizo fedha tunachukua huko ni awamu hii. Hayo ni maendeleo. Huu umeme ulioenda vijiji vyote, nyie hapa mlikuwa nao, lakini siku hizi nenda hadi Ukwega. Saa hizi ndio wanamalizia kijiji cha mwisho Kukwega kule. Nako vakubonya desu ukwaka. Bado kuna mtu anasema huyu mama hafanyi kazi, wanataka aje atubebe.
Kwa hiyo sisi tunapozungumza kwamba anafanya kazi, sisi tunaona kama wewe ukulamka pamila au wabite kugula mafuta gitara tutoze mkoloboi kusudi wase na munyu nakulamka sikulamka ndugita liwoko ya sweep ino sambu hume kuivala uti huyu hafanyi kazi kayuko kuve kutitu yukubonye nyemkolo kweli luvaluhala. CCM oye! Kwa tunapozungumza kwamba anafanya kazi, tunaona mambo yanayofanyika mengi tu, mengi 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 kabisa.
Kupitia mheshimiwa wetu mbunge, kwa kuwa maombi yetu yanafika, naomba niseme mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana, alafu akuongezee siku.
Amina. Amina.
Tuna mambo mengi ambayo tumekuwa nayo ambayo ndani ya kata yetu, ndani ya uongozi wetu, ndani ya uongozi wangu tumekuwa tukiwa tunaomba na yanajibiwa. Tukianza na miundombinu ya barabara, tulikuwa tuna changamoto kwenye barabara yetu hii ya kutosha tu, lakini tulivyofuatilia nikaona bado mimi siwezi, nikaja kwako mheshimiwa, ukanisupport, tukaenda mpaka kwa ofisi za TARURA, tumeenda ofisi za TANROADS, wametujibu barabara zetu ndani ya kata yetu zinafikika kwa asilimia karibia kama sio 99 basi 100. Serikali yetu oye! Mimi nafikiri wananchi wangu mtakuwa mashahidi. Ilikuwa na changamoto mawe humu, ilikuwa sisi wenye uwezo wa pikipiki tulikuwa tunaendesha mpaka mikono inatuuma, hata kutembea ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi mtu kutoka hapa, nikwambie mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kilolo, sasa hivi unatoka hapo unaenda mpaka Kidumuka, mwisho wa kijiji changu cha kata yangu, vizuri bila shida, barabara inapitika asilimia karibia 100 kupitia mheshimiwa wetu mbunge wetu wa jimbo la Kilolo. Tukija upande wa afya, tulikuwa tuna zahanati zetu zilikuwa zina changamoto kidogo, lakini mwaka wa jana tu tuliomba, na uzuri katika tu zahanati 10 tu za halmashauri ya wilaya ya Kilolo, kata yetu tulipewa zahanati 2 za ukarabati. Tujipigie makofi. Kwa muone tuna namna ya kuonwa sisi wanakisinga, na tuna faraja ambayo tunaionja matunda ya sisi kuwepo kama viongozi. Kupitia mheshimiwa Nyamoga tumekuwa ni channel ambayo inakuwa ina mzunguko. Nyinyi mkitupa, yani ukipigwa mpira unamkuta mwenye nao anamalizia. Kwa kila kitu kinakuwa kinawezekana. Serikali yetu oye! Wana Kising'a oye! Yani ninasema hili kwa kuwa zahanati zetu zimeshakarabatiwa vya kutosha na zimeshakuwa na miundombinu inayokuwa inaridhisha. Kidogo tu ambazo tunafikiri zinajibiwa, tuna zahanati kidogo tu ya Kising'a bado haijapata tu mganga kwamba yupo masomoni, lakini kupitia mheshimiwa mbunge tumeongea naye, kwa sio muda mrefu itakamilika na itakuwa na daktari. Kwa hiyo haina shida, yani kwamba tutakuwa na huduma zinazokuwa stahiki. Tukija upande wa elimu, tuna shule zetu za msingi ambazo zimeshakuwa zinafanya kazi, shule zetu mbili. Katika shule zetu zote mbili zinazofanya kazi tulikuwa na miundombinu ya vyoo, yani ilikuwa na changamoto kubwa sana, lakini kupitia maombi yetu yale mnayosema kwenu mimi kama mwakilishi wenu moja kwa moja wananchi, nafikisha kwa mheshimiwa anayesema ni tunu ya jimbo letu, anafikisha kwa mama yetu, maombi yanajibiwa. Mmeona, nafikiri wananchi wangu mtakuwa mashahidi ambaye amepita mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kilolo. Ukipita kwenye shule zetu hizo kuna vyoo vinajengwa vya kisasa sana. Asante afisa elimu, nimekuona hapo. Yaani kwenye shule zako hizi shule zetu hizi kuna miundombinu vya vyoo vimejengwa vya kisasa sana, ambazo nilikuwa naambia nateta na walimu wakuu wangu nikasema watoto baada ya kwenda darasani watakuwa wanaishia vyooni, yani watakuwa wanaona mazingira ya vyoo ile kama ni vitu ambavyo hawajavitegemea. Kwa ni vitu ambavyo mtu yani unajua ni vitu ambavyo moja kwa moja unaviona mafanikio yake. Kwa mwananchi wangu ambaye hajapita aone, uone yani serikali yetu ya Mama Samia kupitia mheshimiwa wetu mbunge Nyamoga inavyofanya kazi. Upite sasa hivi uone mazingira ya shule zetu za msingi zinavyokuwa zinapendeza. Na tuna shule ambazo tunategemea mheshimiwa, tuna shule za Baba Mbili na Kidumuka. Nafikiri kwa kuwa umejaliwa kuona unatujalia sisi wana jimbo la Kilolo, Umepita na umepita barabara mbili niliona, umepita Kidumuka uliona kwamba tunategemea sio muda mrefu zile shule zote zitafunguliwa. Sasa hivi wanamalizia tu miundombinu ya vyoo kwa kujibana wananchi wenyewe kupitia mfuko wetu, na umetusaidia mfuko wetu wa jimbo umetusaidia, walitupa bati na msimu uliopita mlitupa simenti. Tunaendelea tunapambana sana kuhakikisha nazo mbili zinafunguliwa ili watoto wetu wasitembee umbali mrefu.